Salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, lazima turejeshe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku kubwa kama hii, na ikawa na sisi ni katika wale ambao kwamba tumebahatikiwa kuipata siku kama hii. Kuna wengi ambao kwamba washatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi twatazama na twatembea juu ya dunia. Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi ikawa tuna uzima na tunatembea. Wakati huu ni wakati wa kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kukumbushana, kwa sababu yule ambaye kwamba itakuwa ameghafilika na jambo fulani, anaposikia aya za Allah zinasomwa na Bwana Mtume amesema kitu gani, basi mtu kama huyu ni haraka zaidi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana leo imewekwa ni siku ya kukumbushana Waislamu. Leo nitakwenda kufikisha kile ambacho kwamba Allah ataniwezesha nikifikishe kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria kwangu mimi ama amekadiria kwangu mimi nifikishe kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakitaka. Katika Qur'ani ukisoma aya ni nyingi, lakini nitaanza aya moja. Allah subhanahu wa ta'ala akisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Aya kama hii ukiangalia ni fupi, lakini maana yake ni makubwa, na yeyote ambaye kwamba ataizingatia aya kama hii na akaifanyia kazi, basi mwanadamu kama huyu ama Muislamu kama huyu atafaulu duniani, na akisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni mwenye kufaulu. Mola anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema aye Muhammad, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna jambo lolote ambalo kwamba litatupata sisi wanadamu, sisi ambao twatembea juu ya dunia, isipokuwa jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala kashaliandika litupate. Jambo lolote ambalo kwamba litakwenda kukupata, iwe ni jambo la kheri, iwe ni jambo ambalo kwamba litakwenda kukuudhi, huwa Allah kashaandika. Lakini katika ile kheri ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, mfano Mola amekupatia neema ya mali. Leo utajiuliza ni wangapi ambao hawana mali, lakini Mola subhanahu wa ta'ala kakutunuku wewe, kakupatia mali. Ina maana Allah kashaandika kwamba wewe utakuwa tajiri katika hii dunia. Na katika hili jambo ambalo kwamba ama hii neema ambayo Allah amekwenda kukupatia, ni lazima utahadhari, kwa sababu umepewa kheri, lakini mwisho wake kuna mtihani, kwa sababu Mola amekupa mali. Je, baada ya kukupa, ikiwa amekupatia, Mola anataka ufanye nini? Lazima ujiulize. Kuna wengi ambao kwamba wanatembea juu ya dunia, lakini Mola baadhi hakuwapatia utajiri. Mola akakutunuku wewe tayari uwe tajiri. Usiseme basi mimi nimepata utajiri kwa sababu ya akili yangu, ya elimu yangu. La, kwa sababu hilo jambo Mola kashalipitisha, kashaandika wewe utakuwa tajiri, na ndio maana umekuwa tajiri duniani. Leo ikiwa unatembea na ikiwa uko juu ya dunia wewe ni maskini, usiseme mimi ni maskini, kwani Allah hanioni? Hapana, katika ule umaskini ndani yake kuna kheri.
Na Mola amekupatia, amekujalia wewe ni maskini, kwa sababu Mola anataka kuangalia, je, unapokuwa unapata shida utakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ama utakwenda kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo jambo lolote ama njia aina yoyote ambayo kwamba Allah atakupatia, ujue ndani yake kuna mazuri na ndani yake kuna mitihani. Na ndio amana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, yeye ni Mola wetu, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wategemee waumini, wamtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala waumini. Na lengo langu ni kwamba tutakuja hapa, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah na juu ya Mwenyezi Mungu watawakkal waumini. Kila ambaye anamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala basi amtegemee Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani mtetezi wetu? Ni nani mtegemezi wetu? Je, tutegemeane sisi? Tuwe na imani kuwa hatuwezi kula mpaka mtu fulani atupatie chakula? Hapana, sisi na lazima tuwe na imani ya kwamba sisi ni wanadamu na chochote ambacho kwamba tutahitajia basi tuhitajie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anapojitokeza mwanadamu kumsaidia mwingine, asiseme mimi nimemsaidia, hapana, aseme mimi ni sababu ya mtu fulani kupata kitu fulani. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akashaandika. Ikiwa mtu anamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima kwenye moyo wake kujengeke ama awe na imani ya kuwa mtetezi wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola anasema katika aya nyingine, watawakkal ala Allahi wakafa billahi wakila, nategemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatosha Allah ndiye mtegemezi, kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtegemezi wetu kwa hali aina yeyote. Ni lazima tuwe na imani ya kuwa Allah ndiye mtetezi wetu kwa jambo lolote. Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye atakwenda kututetea, ama yeye ndiye ambaye kwamba atakwenda kutuondoshea yale maudhi ambayo kwamba yanatuudhi, yale matatizo yanayotupata, lakini sisi tuwe karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala na tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapomtanguliza Mola Subhanahu wa Ta'ala tunafaulu duniani kwa jambo lolote lile, tunafaulu kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtetezi wetu. Waangalie waumini katika hadithi ndefu ambayo imeelezwa kumweleza Abdullah ibn Ubay. Abdullah ibn Ubay yani kiongozi wa wanafiki, alipotoa matamshi kuambia wale wenye uwezo wazuie wasiwapatie wale ambao wako pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mola aliwaonyesha hakika mimi niko pamoja na waumini, lakini nyinyi hamfahamu. Mmoja akasema kwamba ilikuwa natembea na ammi yangu, ghafla nimemsikia Abdullah ibn Ubay, raisi wa wanafiki, kiongozi wa wanafiki, akisema kuwaambia wale marafiki zake, akiwaambia la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, ni kwamba msitoe mali zenu kuwapatia wale ambao wako pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka waondoke mbali, mpaka waondoke wamwepuke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani anawaamrisha, anawaambia wale ambao ni marafiki zake wenye uwezo, anawaambia msitoe kuwapatia wale ambao wako pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo la kusema hivi kwa sababu yeye anaona ikiwa hawatoi chochote kuwapatia wale ambao wako pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watapatwa na shida, hawa watapata matatizo. Watakapopata matatizo watamwepuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watakaa mbali na Bwana Mtume. Ni kwamba hawa watakaa mbali na Bwana Mtume kwa fikra yake, wakati ikiwa hawatoi kuwapatia basi itakuwa wamepata sababu ya wale watu kuondoka, kwa sababu hawa wanamwamini nani?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanafuata kile ambacho Allah anakitaka, kwa sababu Mtume anawakumbusha, anawaelezea Allah anataka kadhaa wa kadhaa. Wako karibu na Bwana Mtume, ilikuwa wanataka wanapata mazuri kutoka kwa Mtume. Sasa Abdullah ibn Ubay kwa unafiki wake yeye ikawa anatoa maneno kama haya. Huyu bwana anasema, wakati niliposema hivyo, ami yangu alikwenda kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipomweleza ni kwamba Mtume akawaita hao wanafiki kuja kuwauliza maneno kama haya, na walipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipoulizwa wamekwenda kukanusha, wamesema kwamba hatujasema, na wakaapa. Ikaonekaniwa yule ambaye kwamba amesema maneno haya kwa yeye amemsikia Abdullah akisema kadhaa wa kadhaa, alionekaniwa ni mrongo, ikawa kumbe yeye analeta uzushi. Bwana huyu asemekana aliporudi nyumbani alikuwa na huzuni sana, anasikitika. Ghafla Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha hii suratul munafiquna, kwamba alipoiteremsha idha jaaka almunafiqun, ukisoma mpaka ukienda mbele, Mola anasema kumwambia Bwana Mtume, humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Hazina ya mbingu saba na ardhi saba ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndiye mwenye hazina ya mbingu saba na ardhi saba, lakini hawa wanafiki hawatambui, hawaelewi kwamba wao wanasema wazuie mali yao kuwapatia wale ambao kwamba hawajiwezi, kwa sababu wako karibu na Bwana Mtume, wakidhani wao ndio ambao kwamba wanawapatia riziki, wakidhani wao ndio ambao kwamba wanaondoshia shida zao. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, akamwambia hawa ni wale wale ambao kwamba wamesema maneno haya, wameyasema kweli. Yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhall walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Mola anamwambia hawa ndio waliosema kwamba wakienda Madina wale ambao kwamba wana uwezo watawatoa wale wanyonge. Maneno haya waliyasema kweli, lakini ushindi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume na waumini wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana huyu akasalimika, akaletewa habari na bwana mtume na moyo wake ukawa na amani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amefahamu huyu bwana alichokisema ni ukweli, lakini kwa sababu wao wanajiona wako juu, wamekwenda kumkadhibisha. Alikuja kutetewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala akawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mitihani yeyote ambayo kwamba itampata, basi itakuwa ni mwenye kuokoka. Tuangalie, tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyiduna Abi Bakr. Watu wa Makka walimpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makero yamezidi. Mola subhanahu wa ta'ala anataka kumnusuru mtume wake, anataka kuwanusuru wale ambao wanamwamini Allah, anataka kuwanusuru wale ambao kwamba wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukieleza ama tukisoma katika hadithi, Bwana Mtume kabla hajatoka kwenye nyumba yake, tukielezwa katika vitabu, wale ambao wanamkanusha Allah na Bwana Mtume, yani wale makafiri walipanga njama za kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakatoa kila kabila ni kwamba shujaa wao ni kwamba wametoka kwenda kumuua Bwana Mtume. Walikwenda kuizunguka nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku kila mmoja ana silaha anataka kumaliza Bwana Mtume, lakini Allah alimwokoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwamrisha Sayyidina Ali alale juu ya kitanda chake, amelala, na Mtume akashikana na Sayyidina Abi Bakar, wakatoka wakawa wametembea mpaka wamekwenda kuingia katika pango, kiwa sikosei, katika Gharu Thawr, wali Gharu Hira, waliingia ndani. Walipokwenda kuingia, Sayyidina Abi Bakar na Bwana Mtume wako ndani. Makafiri walipomkosa Mtume wakaamua kumtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo lao ni kutaka kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Walikuja mpaka kwenye pango. Walipofika pale, Sayyiduna Abubakar akasema, qultu linabiyin sallallahu alayhi wasallam, nilisema kumwambia bwana Mtume, lau anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la abasarna, lau mmoja wao ataangalia chini ya nyayo zake ya Rasulullah, basi atatuona. Yeyote ambaye kwamba ataangalia chini ya nyayo zake atatuona ya Rasulullah. Sayyiduna Abubakar ikawa ni mwenye kubabaika, ni mwenye hofu. Sayyiduna Abubakar ni kwamba yeye anafikiria wakituona hawa watakwenda kutumaliza. Faqala ma dhannuka ya Aba Bakr bithnaini Allahu thalithuhuma, una tatizo gani Sayyiduna Abubakar? Uoga wako, kwa nini wewe unaogopa? Usibabaike, una hofu gani wewe wakati sisi ni wawili? Allah subhanahu wa ta'ala ni watatu wetu, Allah ako pamoja na sisi. Wewe unaogopa nini ikiwa mtetezi wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa sisi tuko pamoja na Allah, hata hawa wakija hapa wakiangalia ndani ya pango hawawezi wakatuona. Wewe una matatizo gani? Una uoga gani? Mbona una hofu namna hii? Usibabaike, tuliza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya alikuja kuyaeleza. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akasema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar, yani wakati wale ambao kwamba wamekufuru ikawa wamewatoa au wamemtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale waliokufuru walimtoa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa na Sayyidina Abubakar, wakawa hao walikuwa kwenye pango. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kueleza sasa, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Zamani aliposema kumwambia rafiki yake usihuzunike, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ako pamoja na sisi, usiogope Abubakar. Kwa nini uwe na uoga? Mtume anautuliza moyo wa Sayyidina Abubakar, na Sayyidina Abubakar ikawa ni mwenye kutulia kwa sababu Mtume ikawa anamwelezea maneno matamu, maneno mazuri. Baada ya kumwelezea maneno haya kumwambia, fa anzala sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, ni kwamba baada ya kusema hivyo Mola kateremsha jeshi lake, jeshi ambalo kwamba halionekani. Na yasemekana walipoenda pale makafiri walipochungulia, walipoangalia, wakaona kuna wanyama pale wamekwenda kutaga pale. Kuna mnyama mmoja amejenga nyumba yake na mmoja amejenga na yeye kataga mayai. Ikawa wanaangalia, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyapofua macho yao, ikawa hawaoni ndani kabisa. Na Mtume na Abubakar ikawa wanawaangalia, wanachungulia, lakini hawaoni kitu chochote. Kwa nini wasione ndani na Mtume alikuwa ndani na rafiki yake? Kwa sababu Allah yeye ni mtetezi wa bwana Mtume, yeye ndiye kinga ya bwana Mtume, anamtetea Mtume. Na ndio maana mkimnusuru bwana Mtume, msipomnusuru bwana Mtume, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kashamnusuru bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa lengo lako wewe hutaki kumnusuru Mtume, yeye Allah ndiye mtetezi wa bwana Mtume, kashamnusuru. Na Allah kashaeleza katika Qur'ani, mkisoma mtaona na mtafahamu hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amemnusuru mtume wake. Na ndio maana makafiri walipofika pale, ikawa macho yao yamepofuka, ikawa macho yao hayaoni ndani, na huku wakiambiana hakuna yeyote aliyeingia ndani. Leo ingekuwa kuna mtu ameingia ndani, hawa wanyama wasingejenga hapa. Kwenye fikra zao wanasema na wanapeana majibu, hakika hapa ndani hakuna mtu yoyote. Na Mtume na rafiki yake wako ndani. Na ndio maana baada ya Mtume kumwambia maneno hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha utulivu, ameteremsha sakina kwa Sayyidina Abubakar, Ikawa moyo wake ni kwamba umetulia na hili jeshi ambalo kwamba Allah ameliteremsha ilikuwa ni jeshi ambalo kwamba halionekaniwi. Lao wale makafiri wangelimuona mtume na rafiki yake wangelitaka kuwaua, basi wasingeliweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtume ako pamoja na rafiki yake, lakini kuna jeshi la Allah ambalo kwamba halionekani wala huwezi kuliona. La mlinda nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma historia katika baadhi ya vita, hata Waislamu wamekwenda kushangaa. Leo Muislamu anataka kumuua kafiri, mtu ambaye kwamba wanapigana vita zamani, lakini wao walikuwa wakieleza, wanasema unaondoa upanga kwa ajili ya kumkata mtu kama huyu, lakini unaona kichwa chake kimekwenda kudondoka na aliyemkata haonekani, kwa sababu Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamnusuru nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakieleza na ukisoma utaona masala kama haya, mambo kama haya, Allah anamnusuru mtume na anawanusuru waumini. Leo wamekwenda kupata ushindi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi. Hakuna yeyote ambaye anajua majeshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, malaika akiingia hapa mtamuona? Hivi tuangalie bwana Jibril ameingia hapa msikitini, mtamuona? Jibril amekuja mlangoni kwako, utamuona? Sehemu yoyote unapotembea malaika wako pamoja. Je, unawaona? Je, unajua ukifanya kheri ya uzuri ni kwamba unaandikiwa, na ukifanya baya unaandikiwa? Nani aliyekuandikia? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuwekea walinzi wa kukulinda wewe. Unatembea na wao kila wakati, ni kwamba wanaandika mazuri yako na wanaandika mabaya yako, na huwezi ukawaona. Lakini ukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaambiwa umefanya kadhaa wa kadhaa, umefanya kadhaa wa kadhaa. Ya Rabbi, namna gani mimi sijafanya? Ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anafunga mdomo wa mtu, mkono unaongea, ni kwamba mdomo, ni kwamba miguu inazungumza, kila kitu kinatoa ushahidi, kwa sababu mwanadamu yeye ni mshindani. Ndio maana wewe unaonyeshwa kwenye kitabu chako umefanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, waliokuandikia ilikuwa hata huwaoni duniani, kwa sababu majeshi ya Allah, ndege wale, ukisoma alam tara kaifa faala rabbuka, walioangamiza wale makafiri wa mji wa Makka waliotaka kuivunja Kaaba, walikwenda kuangamiza ama hakuangamiza? Walikwenda kuangamiza. Wao wanapambana na hawa, ni kwamba wanaangalia huku wale fikra zao, lakini Allah ameleta jeshi lake. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala kateremsha jeshi, wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, na Mola akajalia kilma cha wale ambao kwamba wamekufuru kikawa chini, wa kalimatullahi hiya al-ulya, na kilma cha Allah kikawa juu. Ni kwamba mambo ya Allah yakawa juu, yale mambo ya makafiri yakawa chini. Walikwenda kushindwa kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa zaidi. Kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa zaidi. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyotupigia mfano na anavyotuelezea. Asema awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir, kwamba watazame ndege wanaruka juu angani, wanazikunjua mbawa zao na wanazikunja na kuziniliwa, wanaenda huku na huku, wanaondoa, na hakuna yeyote katika hii dunia ambaye ana uwezo wa kuwazuia. Ni nani ambaye kwamba ana uwezo wa kumzuia kurabu kutoruka akiwa juu? Nani ambaye ana uwezo? Na ndio maana Allah anasema kwamba ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna yeyote atakayewazuia isipokuwa mrehemevu. Nani? Mrehemevu mno, isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye ambaye kwamba ana uwezo wa kumzuia kurabu kutoruka. Allah ana uwezo wa kumzuia ndege aina yote kutoruka. Yeye Allah ana uwezo kama huo, lakini sisi hatuna uwezo. Nani mwenye uwezo wa kumzuia kurabu? Bata wako, kuku wako, mfano aruke chini ya ardhi aondoke juu, utaruka umshike umtulize chini akiwa juu? Ataenda mpaka pale atakapoamua mwenyewe kushuka wapi? Chini. Lakini akiwa juu huwezi kumzuia. Na wale ndege ambao kwamba wanaruka angani, wale ambao kwamba wanaruka juu, hakuna mwenye kuwazuia isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau utakuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi utafurahia maisha yako yote.
Matatizo haya yanatokana ni kwamba matatizo haya yote tumechukua shida zetu sana, tumewategemezea watu. Wakati unapomtegemezea mtu, haumtegemei Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Allah anakupa mitihani ya kisawasawa, akuangalia utafanya nini. Na yule aliyepewa na yeye akizuia kukupatia ili ukufe na nini na njaa, akizuia hali ya kuwa ana uwezo, na yeye mbele ya Allah ana nini? Ana adhabu. Mja wangu ana shida na wewe hukutoa kumsaidia, kwa nini? Lakini unapokuwa karibu na Allah, yule tajiri, yule maskini, yule ambaye kwamba yeye anajitambua na anajielewa ni nani, anapokuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola atakuwa karibu na yeye na atamsaidia katika sehemu aina yoyote. Ikiwa wewe ni tajiri, ukitoa Mola anaiongeza ile mali. Ikiwa wewe ni maskini, uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupatia chakula kwa namna usiyotarajia. Wewe haujui chakula kimetoka wapi, lakini utaona tu umefanya nini? Unakula. Msome mama yake Nabii Allah Isa amekwenda kupewa chakula na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi ambao kwamba kuna watu ambao kwamba waliweza kuteremshwa meza ya chakula kutoka mbinguni mpaka ardhini, na wasomo soma wewe utawaona, na wamekwenda kula chakula kama hicho, baadaye wamekwenda kukanusha baadhi. Mola ana uwezo wa kumpatia chakula mtu aina yote, na Mola ana uwezo wa kumuondolea mtu shida aina yote, mwida yule mtu ako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau ingelikuwa nyinyi mwatawakkal kwa Allah, mwamtegemea Allah haki ya kumtegemea, la razaqakum, angeliwaruzuku nyinyi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yarzuqu at-tayra, kama anavyowaruzuku nini ndege. Angalia leo utakula utashiba. Ndege ametoka nyumbani kwake, anatoka nyumbani kwake, anapotoka anaenda kutafuta. Na ndio maana Mtume anatuelezea kutupiga mfano, asema lao ingelikuwa nyinyi mwamtegemea Allah haki ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, angeliwapatia riziki, angeliwapatia chakula, angeliwaondolea shida zenu kama namna anavyo waruzuku kina nani? Ndege. Mtume anasema taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Hawa ndege anatoka nyumbani asubuhi ni mwenye njaa, anarudi nyumbani hali ya kuwa ni mwenye, hali ya kuwa ameshiba. Ndege ana mikono kwamba pengine anakuja anaweza kushika kwako, lakini anarudi, na huwezi ukamuona ndege amekuja nyumbani kwako ikawa ameingia ndani na kuomba tafadhali naomba unipe chakula, na wewe unkula nyumbani usiku umeshiba. Lakini huyo ndege ambaye kwamba ametoka nyumbani kwake, ametoka hana mikono, anaruka akija anatua chini ya ardhi. Wewe ukitembea hauoni chochote, lakini Allah anamtolea riziki yake hapa kwa anakula, akimaliza na anachukua na ziada, anabeba, anarudi nyumbani, anawapatia watoto wake na watoto wanakula wanashiba. Ndugu wapendwa, ningependa zaidi ama ujumbe wangu wa leo, tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida zetu zitaondoka. Juzi ilikuwa tukieleza baadhi ya mambo. Lao ingelikuwa sisi kweli tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingelikuwa leo hata maskini ingekuwa wako, lakini ingelikuwa matajiri ni mengi zaidi. Tukasema ikawa tuzungumza na ndugu yangu na tunaongea na kina mama zetu, tunawaeleza, tunawauliza, unapoingia mwezi wa Ramadhani, huku sana tunaambiwa ni faradhi mtu kutoa nini? Zaka. Unapoingia mwezi wa Ramadhani mfano, je, ile zaka unajua njia za kutoa zaka katika mali yako? Ni nani ambaye, kuna wale wanaojua njia za kutoa zaka. Je, ile zaka namna ya kuitoa unajua? Ama ni kungojea mali yako yakizungukiwa na mwaka, basi ukifika mwezi wa Ramadhani unachukua katika pesa zako takriban milioni 30, wewe unatoa 10,000 20,000, unasema nimetoa zaka. Ndio njia za kutoa zaka? Lao ingelikuwa watu wanatoa zaka kwa njia ambazo zafaa, leo wewe ni tajiri, mali yako ikizungukiwa na mwaka utatoa ile mali, ile mali ukitoa.
Utawapatia baadhi ya watu, ni kwamba utaipiga mafungu ile mali yako, utatoa utampatia huyu maskini. Mfano umempatia milioni 2 mfano takriban, ukampatia huyu akafungua biashara akafanya, mwakani yeye kutoa zaka ingekuwa imemlazimu, atatoa nini? Zaka. Mwaka jana ametolewa katika umaskini, amepewa mali akafanya biashara, mwaka uliokuja itakuwa nayo kwa nini? Amekuwa tajiri kwa sababu nifanya biashara. Ile mali na yeye itakuwa kutoa zaka kwake ni faradhi, na yeye atapiga mafungo, atatoa zaka, atampatia mtu mwingine ambaye kwa hajiwezi. Akimpatia na yule atafanya biashara. Kwa hiyo kila mwaka utaona wale maskini wanaondoshwa, wananyunyuliwa kina nani? Wale matajiri. Leo utaona watu wanasaidiana, na tukitumia njia kama hii, hata zile shida zetu, maradhi itakuwa yatapungua, kwa sababu ukitoa, kule kutoa ni dawa katika maisha yako. Yeyote ambaye kwamba atatoa kitu kumpatia mtu mwingine, na maana ameutibu mwili wake. Lakini leo kwa sababu tumezuia zaka kama hizi, tumezuia yale mazuri, hatuko karibu na Allah, kwa sababu unajua ukitoa utakuwa maskini zaidi. Ni pale unakuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola itakuwa anakuangalia tu, na shida atakumiminia katika nyumba yako. Hata watu wakila vyakula vizuri, wewe hauli chakula kizuri kwa sababu umezuia. Ulipozuia ni sawasawa na kuzuia damu chafu ndani ya mwili wako. Unapozuia ile damu chafu, wewe kesho utakuwa ni mgonjwa. Leo ukatafuta madaktari kukutibu, kwa sababu tiba umepewa, lakini hautaki ile tiba, unatafuta tiba na usaidizi kwa mwanadamu, umemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapomwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mbali na wewe. Ndugu wapendwa, ilikuwa nimesema ikifika saa 7 kasoro dakika 10 ilikuwa nimalize, lakini naona nimefikisha dakika saa 6 na dakika 5, saa 7 na dakika 5. Basi kwa hizi dakika nitamaliza. Ikiwa nimekosea, basi mimi ni mwanadamu, na haya niliyoeleza nimeeleza kwa sababu ya faida kwetu sisi. Nia zetu tunataka kila mmoja aingie peponi. Ile mali ambayo umechuma utakufa, utabakisha hapa duniani, itatumiwa na watu wengine. Fatiliza wakati wako ambao kwamba una uwezo, utoe uwasaidie wale ambao hata kama hukunipatia mimi, lakini mpatie mtu mwingine ambaye kwamba yeye kidogo hali yake ni duni. Tunawaona watu kila wakati wanaomba, na kuna matajiri chungu mzima hapa. Je, hawa maskini wanaoomba tunatumia njia gani kwa ajili ya kuwanyanyua ama kwa ajili ya kuondosha matatizo yao? Je, tutatoa tuwe karibu na Allah ama tutazuia mali yetu tuambie watajua wao, na sisi tunauoga kutomaliza mali yetu? Ndugu wapendwa, ikiwa nimefikisha ujumbe wangu ama ikiwa kuna chochote nimeteleza, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.